Mtazamaji, tukiachana na taarifa za spoti, tuendelee na taarifa nyinginezo ambapo Wakenya wametakiwa kujiandaa kwa mvua kubwa inayotarajiwa kuendelea katika maeneo mengi humu nchini. Akizungumza siku ya Alhamisi kwenye mkutano uliowaleta pamoja wataalam mbalimbali, mkurugenzi wa idara ya hali ya hewa nchini David Gikungu ametoa tahadhari kwa umma na kuwaomba wawe makini msimu huu. Mwanahabari Catherine Oise na taarifa hiyo.
Athari za mvua zinaendelea kushuhudiwa katika baadhi ya maeneo mengi nchini, wengi wakikadiria hasara nyingi mno. Idara ya utabiri wa hali ya anga inaonya kuwa mvua hizi huenda zikaendelea kunyesha hadi mwezi Juni mwaka huu.
We expect that the rainfall will continue where it is already being experienced in places like mainly the western parts of Kenya. That will continue. There are other places like Nairobi that have experienced that rainfall in the last 3 days. There will be a break.
Maeneo ya nyanda za juu, magharibi mwa bonde la Ufa, Nairobi yatapata mvua zaidi ya wastani wa muda mrefu wa msimu. Maeneo ya kusini mashariki na pwani yatashuhudia kiasi kikubwa cha mvua kuanzia wiki ya tatu hadi ya nne ya mwezi Machi. Hata hivyo, Gikungu ameelezea kuwa kuna uwezekano kuwe na tofauti katika kunyesha kwa mvua sehemu mbalimbali. Wakenya pia wametakiwa kujiandaa zaidi, kwani huenda nguvu za umeme zikatatiziwa kutokana na upepo mkali unaosababishwa na mvua hiyo.
But the negatives actually include the outbreaks of diseases, mostly of public health concern, like malaria is one of them. We've been struggling with cholera up to now, although it's partly not necessarily climate oriented, but it could be a spillover from contamination of water flowing into the drinking water system, which could be related.
Utabiri huu wa hali ya hewa wa mvua kubwa unajiri miezi miwili tu baada ya nchi kukumbwa na mvua nyingi. Mvua iliyoshuhudiwa mwezi Oktoba hadi Disemba na kusababisha maafa, uharibifu mkubwa katika maeneo mengi ya nchi. Catherine Oise, KTN News, Nairobi.
Na ilikuwa ni shangwe kwa wanafunzi wa shule ya sekondari.